Yusuf, karibu.
Kwingineko.
Asante. Huyu anaita mzee wa kwingineko.
Karibu sana.
Mzee kwingineko.
Mzee wa kwingineko.
Mzee kwingineko.
Kwingineko. Yaani
Ya.
Na majina mengi.
ukiona pale kwenye habari inaitwa kwingineko.
Okay. Kwingineko.
Mzee wa kwingineko, mzee wa mitandaoni.
Sasa mwanangu,
Yote yetu.
Kwingineko.
hela kama pembe tu.
Ngoja kwanza. Hapa hapo ishia.
Haijifichi.
Tuendelee.
Karibu sana Abu, muda mrefu sana tujakaa hapa tukazungumza mambo.
Abu.
Usimruhusu.
Abu hela kama pembe tu.
Wewe achana naye.
Lazima tu itatoka.
Abu sasa hivi kote kutoshi.
Tujuze mitandaoni kuna kitu gani wakati huu tunajiandaa ku
Tumshukuru Mungu alhamdulillah. Abu sasa hivi kote likutoshi.
Sawa. Si mitandao tutaanza tofauti leo. Kidogo tumezoea tunaanza na taarifa za ndani. Leo tuanze kwanza na taarifa kidogo za huku nje, lakini inatuhusu ya ndani pia.
Ndio.
Kupitia ukurasa rasmi wa Azam TV Uganda. Unajua sisi Azam TV dude kubwa.
Ngoja nisogee hapa nishuhudie dude kubwa.
Azam TV Uganda wanatuambia kwamba hizi mechi zitaonekana kupitia chaneli ya namba 122 Liverpool FC.
UTV.
Hii ni pre-season ya Liverpool. Hizi mechi zote utazishuhudia pia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV.
Okay.
Huko pre-season watu wanafungana huko.
Sawa. Kwenye package yoyote ile utakaolipia, ukilipia 23,000, ukilipia
Asa hii si Uganda hadi hapa.
Hii ni Celtic.
15,000.
Sisi wataalamu, hii ni Celtic.
Absolutely.
Sasa.
Hii
KSC hizo mpaka tuzitafute kwanza. Hii kuna Leicester hapa pia. Kuna mechi ya Leicester ipo.
Leicester, Bayern Munich,
Kuna Bayern Munich ipo. Kwa mechi nzuri nzuri pia zipo.
kuna Olympiacos au nani wa mwisho hao Ugiriki hao.
Achana nao.
Ukilipia kisimbuzi chako, kifurushi chochote Liverpool FC unaipata hii kwenye kisimbuzi chako.
Sema jezi zetu mbaya msimu huu.
Kwa unaweza ukalipia ukashuhudia mechi hiyo.
Au hata timu yenyewe mbaya, sio jezi tu.
Tuangalie taarifa nyingine ambayo pia tumekukusanyia.
Mbona nitaja jezi?
Tunaanza tofauti kidogo leo, tunaanza majuu afu tutarudi nyumbani hapa. Kuna vitu gani tumekukusanyia?
Ndio.
Jana kwa mchezo wa fainali wa Wimbledon. Hii ni tennis. Katika fainali hii bwana mdogo Carlos Alcaraz alimchakaza kwelikweli nambari moja mchezaji huyu wa tennis duniani Novak Djokovic katika seti tano ambazo alicheza. Seti ya kwanza ukiangalia Djokovic alishinda kwa seti 6-1, dogo akarudi seti ya pili na ya tatu akashinda, lakini kumbuka fainali hii ya Wimbledon unatakiwa ushinde seti tatu.
Seti tatu.
Yeah.
Sema seti ya pili kwa na upinzani
Seti ya pili ilikuwa na ushindani kidogo kwa sababu walisave mara 8, huyu akasave mara 6 na akapatikana ushindi, wanasema ni kidogo tu, yani njia ndogo tu walipishana.
Okay. Sawa.
Na seti ya tano akaja akashinda bwana mdogo Alcaraz, ikarudia seti ya kwanza ilivyokuwa.
Ikajirudia ile seti ya kwanza.
Alcaraz ana umri wa miaka 20 tu.
bwana mdogo.
Wakati Nova anaulizwa upinzani wa bwana mdogo umeuonaje? Anasema bwana udogo kamchukua Roger Federer, kamchukua Rafael Nadal, kanichukua na mimi, ndo kichwa hiki kimoja.
Rafael Nadal. Wote kwa yeye.
Du.
Kwa hiyo ni kawasoma wale wakubwa wale wa mchezo wa tennis, kawaunganisha kwa pamoja.
Kwani ingizo jipya ambalo linaenda kufanya mambo makubwa sana kwenye
Ni ingizo jipya ambalo linafanya vizuri.
Kwenye package moja yani na machampioni watatu.
tennis.
Ni
Yaani 3 in
Sawa.
Spanish.
1.
Ehe.
Hatari sana.
3 in 1.
Nyingine jana kuwa kuna utambulisho umefanyika wachezaji wawili, Sergio Busquets pamoja na Lionel Messi.
Kwenye timu moja.
Katika
Yule Busquets kajitambulisha mwenyewe. Yule katambulishwa kajitambulisha.
aliitwa naye pale pale. Aliitwa katika utambulisho rasmi ambao ulifanyika wa Inter Miami inayoshiriki ligi kuu ya kule Marekani. Timu hii inamilikiwa na David Beckham.
Na wanashika nafasi ya mwisho hao kwenye
Sawa.
Miliki ni David Beckham.
David Beckham ndio mmiliki na ndio rais wa timu hii.
ndio bosi babu, bosi kubwa.
Na kama unaona kwenye picha hapo David Beckham ameshika jazi ya Messi.
Beckham mmemnunua Messi. Yaani hapa kibongo bongo hapa tuseme nani?
Maisha yanaenda kasi.
Kevin Yondani aje kumnunua nani?
Samatta.
Samatta.
Inawezekana ni mipango.
Samatta pengine inaweza kawa labda generations zimekutana kutana.
Yaani Kevin Yondani anastaafu mpira, anamiliki timu moja Mwanza kule, anamleta Mbwana Samatta,
Popa.
Inawezekana lakini.
anakipiga pale.
Inawezekana. David Beckham anaonyesha pia, anaonyesha njia.
Anakuwa anamiliki timu labda nje ya nchi, Kenya, Uganda, anakuja kumchukua
Anamuondoa.
Anakuja
Ongezeni
Samatta anampeleka pale.
mchukua.
maokoto wadau.
Ehe, nyingine?
Sasa turudi nyumbani sasa.
Ndio.
Singida Fountain Gate wako njiani, bila shaka watakuwa wamekaribia ama wamefika kabisa. Wameanza safari yao leo mapema kuelekea jijini Arusha. Katika unakumbuka Singida Fountain Gate wenyewe na kambi yao kule Arusha
Njiro wanasema.
Karatu.
kujiandaa na msimu ujao. Na kule tutakuwa tuna ripota wetu pia Bwana Ramadhani Mvungi yupo kule anawasubiri awapokee vizuri.
Okay.
Kwa taarifa zote za Singida Fountain Gate kama zilivyo za Simba ama zilivyo za Azam
Kwa tabia ende Mangasole. Mvunge na kazi nyingi.
kule Tunisia walipo, tunazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii na vipindi vyetu kama Viwanjani na Mshike Mshike.
Kwa hiyo pia utazipata hizi za Singida Fountain Gate wanaendeleaje huko katika kambi yao.
Sawa.
Hii ni taarifa nyingine kutoka huko Singida. Tuangalie nyingine ambayo pia tumekusanya hapa, inatoka katika ukurasa rasmi kabisa wa Yanga ambao wanasema kwamba zimebaki siku 5 kuelekea siku hiyo ya Mwananchi.
5 days to go. Wananchi Day.
Zimebaki siku 5, Mwananchi hakikisha zile zilisha siku 2 tu.
Nimeona sio VVIP imeisha.
Siku moja si siku 2 zikawa zimeisha zile tiketi.
Wananchi wana sifa.
Japo huwa ni chache, kwa hiyo kuna mataikun wachache pia.
Na ni 500,000. 500,000.
500,000.
500,000.
Yaani zile 500,000 sio za kila mtu.
Huwa ni za wachache.
Yes, ni za wachache.
Mataikuni wale wale wale.
Yes. Wale ambao wapo tayari kutoa chochote kwa ajili ya timu.
Sio kama Chidi. Chidi akinunua ile ni ile ya kwanza pale kwenye ile orodha.
Unaweza kukuta Chidi hata
Ile ya kwanza pale juu anaiweza. Ile ya kwanza kwenye ile orodha pale si umeona amepanga?
Chidi mimi najua, mi Chidi najua mimi najua Chidi anakotoaga tiketi za kuingilia pale. Mimi najua.
Ah, basi wewe una kitu utafika mbali.
Simba Sports Club walikuwa na jambo lao na wenyewe wakisema jana, ambapo waliwakusanya vijana wengi kweli kweli. Wakawa
Ndio hao wanaotafutwa na nani?
Huu ni uwanja wa Meja Isamuhyo Mbweni.
Samuel.
wanatafuta vijana ambao wataungana na timu zao za vijana.
Uwanja si utatumika kwenye ligi msimu huu au hautumiki?
Tutaenda kujua baadaye.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kundi la vijana wengi wamejitokeza hapo jana katika kuhakikisha kwamba wanapata ile, ni utaratibu ambao wamefanya scouting ya kupata vijana watakaojiunga na timu zao za vijana za under 17, under 20.
Okay. Safi kabisa.
Ni kitu kizuri kwa timu kufanya hivyo kwa sababu
Naunga mkono.
Sawa. Niliona lakini watu wamelalamikia kwamba muda ni mfupi.
unaivutia mitaa
Kuna jamaa alikuwa anajua boli sana afu yupo Kigoma.
mfupi, alafu watu wamekutana.
Sasa kutoka Kigoma mpaka aingie Dar, angeingia leo jioni.
Ni kweli hiyo nao ni changamoto. Ni changamoto.
Sasa yeah. Kwa hiyo tutafute taratibu nyingine nzuri.
Pengine Simba nao bila shaka wanaangalia, kwa hiyo wanaweza wakawa kwa namna moja ama nyingine mkaangalia namna ya kuweza kuyaweka sawa ya mambo, pengine
Wakaongeza hata muda wa kufanya trial.
Ehe.
kupata.
Boli ukijua kaka, hauhitaji grupu hilo. Yaani ukijua wewe peke yako tutakwambia kaka train hapa.
Sasa unaweza ukachelewa, unajua afu umechelewa, si umenielewa? Unaweza ukawa unajua afu umechelewa.
Nyingine?
Kumbuka bwana, sasa hivi Tanzania kuna sekeseke la Mayele Chama, Mayele Chama, Mayele Chama, Mayele Chama kila kona.
Wewe unatuambiaje?
Sasa Fact Ball, sio mimi sasa.
Ah, nikajua ni wewe kaka.
Fact Ball wanatuonyesha ufundi wa picha na wa namna matukio haya yanavyoendelea. Picha ya kwanza ni hii.
Piramidi kwa yeye anasubiri kwenda kupanda ngamia wake.
Aelekeza piramidi.
Afu huyo.
Jangwani ile.
Nakumbuka tetesi zinasema wapi sijui jengo la
Afu jengo la Jangwani angalia lilipo.
Lile kule analiacha.
Jangwani kule.
Afu yule alishika kichwa nani yule? Elsi.
Sasa sijui ni nani hapa. Siwezi
Hebu mzumu hapo
Au Kamwe?
kusema ni nani.
vizuri.
Yule ni Kamwe au ni nani?
Hawezi kumzumu hapo.
Huyu
Kwa sio kamwe.
Nani yule Elsi au?
au Privadinho sijui lakini.
Iko kwa mbali kule katika kichwa naona ngamia katua kwenye lami pale.
Kwamba anajua hii ni kushi na ibabu ji.
Nipenda comment moja hii anasema kwamba utakuja kutua mashabiki wa hizi timu mbili wewe.
Kuishi na ibabu.
Lakini pia mi binafsi ni pongeze sana Factball TZ kwa
Ni bwana Abu.
Wanafanya kazi nzuri.
kile ambacho wanakifanya. Wana ubunifu mmoja mkubwa sana.
Hatari sana.
Yaani unaweza ukasema ni ngoma iko juu.
So unajua Maabu so wa kinyonge.
Yes, wanajua.
Designer hapa anaitwa Abu, kwa hiyo so mnyonge naye.
Sawa.
Sawa.
Na wewe ndio ulikuwa wa kwanza kulike hapo sijui. Sijui ndio ilikuwaje
Kwa
Sawa, ehe.
Abuuyusuf TZ.
hiyo au ni Fact Ball wakionyesha ufundi huo, lakini nyingine hii hapa ya Chama.
Ya chama. Sasa ya chama kama anaenda kwenye shughuli. Na katika
Chama anaenda kwenye shughuli.
Yaani pale chama.
Angalia vizuri picha.
ndo kaisusia tiketi pale.
Tiketi.
Sio tiketi hiyo, ameambiwa una sign usign.
Hii picha sikiliza. Yaani kwanza
Kwani ule ni mkataba ni tiketi jamani?
Huu ni mkataba unaonyeshwa.
chama kama boss.
Eh.
Alafu sasa
Alafu anasubiria mkataba uje.
Una sign usign.
Alafu hana habari nao.
ule mkataba kama hana habari nao.
Hana habari nao, alafu ni boss.
Ni ufundi wa picha tu.
Au mtu anakuambia bana shika. Shika, shika.
Alafu una habari nacho hicho.
Alafu hana habari nao.
Unasusa?
Sawa, kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinafanyika.
Susa.
Ndio kitu ambacho kimefanyika, lakini hatuondoki hivi hivi pia. Tuna chezaji la viwanjani. Jamani, chezaji la viwanjani hivi.
Ah, hey.
Fundi maestro.
Mawe. Naomba nisimame kwa heshima ya wenye vitambi Afrika Mashariki.
Na taadhima.
Kudabash.
Bana Kuda Benga. Bana taarifa zilizonifikia bana Kudabash. Hiyo picha imepigwa na Kado.
Kadorito.
Kadorito.
Kumbuka Kudabash
Alitumia muda gani kuipiga picha mpaka kuipata?
Hiyo hiyo
ni miongoni mwa timu ile Azam TV ambayo ipo kule kwenye kambi rasmi kabisa ya Azam FC Tunisia. Akiwa wanatuwakilisha huko Azam TV. Unajua watu waache.
Caption yake sasa.
Caption bana ina JJ
Maandiko caption yake.
I command the ball and
Okocha.
And the ball is coming.
the ball is coming.
Da.
I make sure that the ball is my friend.
I make sure that the ball is my friend.
Kuna mtu alicomment, mbona kama mdomo unao umepokea mpira.
Hey. Mungu huyu.
Kwanza najaribu kuwaza hapa mpiga picha atumie muda gani mpaka kuipata ile shot. Ikakaa. Mpira ukiwa hewani mguu upo vile.
Ha.
Sema huyu jamaa sio mchezaji.
Kusema kweli Kudabash kwa picha hii
Ni vitu ambavyo mimi jana nimeviona kwenye mtandao wake nikashtuka, nikasema Kudabash anaweza Akaucontrol mpira.
umeuzalilisha mpira wa miguu.
Lakini hii ingekuwa ni video, yani hii ingekuwa ni video ndo watazamaji wangecheka na wangeshika mbavu.
Kwanza mimi nikajua Musa Saidi.
Lakini kwa sababu ni picha. Picha ujue, picha mnato, hata ukicontrol mpira, ukicontrol vibaya, unaweza ukapigwa picha ukiwa kwenye hali nzuri. Lakini ingekuwa ni video, watazamaji wangecheka sana.
Kudabash katoka pale kwenye ile picha, unaambiwa kwa mujibu wameenda kumfanyia nini, kurudisha misuli ya mapaja
Asante.
Kwenye hali yake.
kuwa katika hali yake. Yaani madaktari waliacha shughuli
Bwana,
Asante sana.
wakaanza kudili na
mimi ndo nimemaliza hivyo.
Tunashukuru.
Kudabash. Kwa hiyo ameenda
Na kumbukeni bwana,
Sawa.
kuwapa kazi pre-season madaktari.
nataka niwaambie jambo moja. Azam TV tumeshinda tuzo ya TDA ama Tanzania Digital Awards.
Kwa hiyo
Tuzo hii ni maalum kabisa kwa Azam Media ambapo wametutambua kwa mchango wetu.
iko wapi tuzo?
Tuzo ipo kule ofisini kwetu. Unaweza ukaja
Sasa ungekuja nayo
Sasa
ukapita nayo shehe.
Asante.
bwana.
ungekuja nayo shehe.
Sasa
Sasa unakuja nayo
Sasa tena
tuzo
unakuja nayo
hapo
unaweka ofisini
sebuleni
unakuja
babu?
Tulikuwa nao pale kwenye Morning Trumpet
duniani hapa.
Kwa nini usilete tuzo? Wewe tumeona zawadi za Muki zimekuja hapa zote.
tumeinadi.
Kwa nini
afu zawadi ya
Sasa
hujaleta tuzo?
digital
morning trumpet watoto
Sasa
hujaja nayo hapo.
wadogo.
ningeishikaje tuzo na hii?
Basi asanteni sana wale wote ambao mnaendelea kututegea ama kututazama kwa sasa hivi.
Lete tuzo hapa.
Hii ni Viwanjani.
Azam TV, burudani kwa wote.